Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Somo la kwanza. Mungu anawafukuza wachungaji wake. Ni somo sura ya 34 aya ya kwanza hadi aya ya 6.
Neno la Bwana likanena likasema, mwana wa mtu, utoa unabii juu ya wachungaji Waisraeli, utoa unabii ukawaambia.
Watoza ushuru wote na wakosefu wakanung'unika wakisema, huyu huwapokea wakosefu na akula nao. Akawaambia mfano huu: nani kati yenu mwenye kondoo 100 akapotewa na mmoja, hawaachi wale 99 nyikani, amtafute yule aliyepotea hata mpata? Na baada ya kumpata, akamweka kwa furaha mabegani pake. Na anapofika nyumbani, akawaita rafiki na jirani, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa maana nimempata tena kondoo wangu aliyepotea. Nawaambieni, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mkosefu mmoja mwenye kutubu kuliko waadilifu 99 wasiohitaji kutubu. Au mwanamke gani mwenye shilingi 10 akapotewa na moja, hawashi taa na kufagia nyumba na kutafuta hata aione? Na baada ya kuiona, akawaita rafiki na jirani, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa maana nimeipata tena shilingi iliyopotea. Na waambieni vivyo hivyo, kuna furaha kwa malaika wa Mungu kwa ajili ya mkosefu mmoja mwenye kutubu.
Tushangilie neno la Bwana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.